Kufungwa na Yanga mara 6, tukifungwa hii mara 7. Tuiombea tuitaki sisi kwanza mechi. Ifutwe. Yaani ikiwezekana ifutwe. Tugawane pointi moja moja, Yanga achukue.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Unaeleweka kwamba mpira ni mchezo wa wazi, si ndio? Hawezi ukalaumu kwa kufungwa. Lakini kwa Simba tulipofikia, kufungwa ni lazima viongozi wasishangae sisi tunapowalaumu. Kwa tulipofikia sisi Simba, narudia tena, viongozi wa Simba wasishangae sisi tukawa tunafanya nini? Tukawa tunawalaumu. Tunalaumu kutokana na matukio magumu wana Simba tunayapata. Mazingira magumu wana Simba tunayopitia. Hebu fikiria Sanga. Tumekosa ubingwa misimu minne, wana Simba tunavumilia. Dhambi kubwa ambayo imetendwa na viongozi wa sasa wa Simba. Dhambi kubwa Sanga, narudia, dhambi kubwa. Kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo, wana Simba tumevumilia. Dhambi.
Dhambi kubwa
Kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo ni dhambi.
sio kupoteza ubingwa.
Nisikilize, dhambi kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo tumevumilia wana Simba. Sisi tumevumilia. Leo hii timu yetu tunaenda kupoteza michezo mitatu ndani ya mwezi mmoja. Michezo mingapi? Mitatu. Hiyo Simba. Tunajiita sisi wakubwa barani Afrika. Simba tunajiita wakubwa. Ukubwa unaonekana kwa njia gani? Mashabiki wenzetu wanatuhumu sisi, tunashutumu viongozi, tunasema viongozi.
Mashabiki wenzenu
Wanasema sisi tunasema viongozi. Nani tumlaumu? Nani tumlaumu? Watu wanasema shida ni wachezaji. Watu wanasema shida sio viongozi, shida ni wachezaji. Je, maswali nauliza. Kuna mchezaji tuliyompigia kura sisi tumemchagua? Tafsiri sahihi kwamba wachezaji wameletwa na viongozi. Kwa nini viongozi waleta wachezaji wabovu kama shida wachezaji? Si shida wachezaji?
wewe unaamini wachezaji wa Simba ni wabovu?
Mimi naamini shida ni viongozi.
Shida?
Mimi naamini shida ni viongozi.
Sio wachezaji, sio kocha.
Sio wachezaji. Sio kocha. Mimi naamini. Kwa nini nakwambia shida viongozi? Tayari mwenyekiti wa Simba upande wa uwekezaji Bwana Magori tayari sikatuambia Sanga, mnajua nyote mnajua. Magori kuongea chumbani, Magori kuongea hadharani kwenye media na nyinyi mmeposti kwenye mitandao kwamba Simba ikifungwa kuna baadhi ya viongozi wanafurahi.
Hata jana kuna watu
Kaongea, sikaongea Magori. Sijaongea mimi, Magori kaongea. Kama Magori katuaminisha kama kuna viongozi timu ikifungwa na furahi, kwa hata matokeo ya jana Simba ilivyofungwa kuna viongozi wamefanya nini? Wamefurahi. Si Magori ndio kaongea, kwani sisi?
Magori kaongea.
Kasema kama kweli viongozi wanafurahi Simba ikifungwa, je, Mpanzu anashindwa kupaisha kwenye goli? Siri kiongozi afurahi? Siri viongozi afurahi? Magori sikasema kwamba timu ikifungwa kuna viongozi wanafurahi. Kama viongozi wanafurahi inamaanisha hadi mechi ya jana si kufungwa kuna viongozi wamefanya nini? Wamefurahi. Kama kiongozi anafurahi timu ikifungwa, unashangaje Mpanzu akipaisha? Unashangaje nani Mkwala akipiga kwenye nguzo goli? Si kiongozi afurahi, si kiongozi wake afurahi.
Wewe unafikiri wanawatumikia baadhi ya viongozi ili wafurahi?
Tushaambiwa sisi na mwenyekiti. Mashabiki sisi tumeambiwa na mwenyekiti, hatujatunga maneno. Magori sikatuambia Simba ikifungwa kuna viongozi wanafurahi. Magori wao sio shabiki, kiongozi wa Simba si ndio katuambia. Na jana Simba amefungwa kuna viongozi wamefurahi. Sio sisi tunashika kauli ya Magori.
Kwa maana tuseme enough kwamba Murtaza Mangungu na klabu ya Simba tuseme anatosha sasa wakati huu.
Sanga, sikiliza. Mimi na kauli yangu kubwa naongea kila siku. Kujiuzuru sio dhambi. Kujiuzuru ni kupisha maendeleo. Narudia, kujiuzuru sio dhambi, ni kupisha nini maendeleo. Bwana, mimi nilipofanya nimeishia hapa. Malizieni hapa. Unajua kwa nitumie mfano rahisi kwa wenzetu. Simba na Yanga kuna mifumo. Yanga ina watu wa Yanga, Simba ina watu wa Simba. Umeelewa? Haya magumu kwa tunapitia sisi, Yanga walipitia kipindi hiko, narudia, kipindi hiko Yanga kwa na mfumo wa viongozi wa watu wa mfumo wa Yanga. Umeelewa vizuri? Viongozi wa Yanga wako ndani ya mfumo wa nini? Wa mfumo wa Yanga. Bahati nzuri Yanga amepata kiongozi katoka nje ya mfumo wa Yanga, engineer. Engineer katoka nje ya mfumo.
Ndio Yanga ilipowini, sisi bado viongozi wetu mfumo ni ule ule, mara magoli, mara sijui si nani, mfumo ule ule unazunguka ule. Kundi gumu sana. Kuna kundi baya ndani ya Simba, kuna kundi baya ndio wanaumiza Simba na wanajijua. Alafu sisi eti influencer tupo tumegawanyika, kuna baadhi wanatetea viongozi, wanawekea gamba. Timu ikifungwa wanakuambia shida sio viongozi, shida wachezaji. Ah, wachezaji kaleta nani? Wapo mafresa nyinyi mnawahoji hapa. Wanakataa, wanataka waaminishe dunia kwamba eti Simba shida sio viongozi. Hakuna mwana Simba mpumbavu asiyojua kama shida ya Simba viongozi. Acheni kutumika. Acheni kutumika, hizo zitatokea pwani. Sikiliza, wana Simba wanaumia. Wana Simba wanaumia na timu yao. Acheni kutumika. Ongeeni. Sisi mafesa tuungane, tuongee ukweli. Mzwana jana kaongea. Mzalamo anaongea, Jibi kabadilika anaongea ukweli. Kwa nini mbadiliki? Msije mkadharaulika mkaonekana mnachumia tumbo. Huu ndio muda wa kuitetea timu yetu. Viongozi wanaumiza timu. Kwa nini tusiongee ukweli? Wao wanakuja kwenye mic tunasema msilaumu viongozi, shida ya wachezaji, shida ya wachezaji. Mchezaji kamleta nani? Shida si mchezaji, mchezaji kamleta nani? Meneja kamleta nani? Si kiongozi. Kwa hiyo ataniambia kama Simba na bilioni 38 inashindwa kuleta wachezaji wazuri, inashindwa. Kama kwa tunajitamba sisi matajiri, kuna kampuni imeweka si bilioni 20, bilioni 28, tunashindwa kutafuta wachezaji wenye quality. Umoja. Viongozi wa Simba wanaoa madaraka hawana umoja.
Viongozi wa Simba,
Wanaoa madaraka hawana nini? Umoja ndio shida ya timu yetu, kianza na manufaa. Haya matokeo jana kuna baadhi ya viongozi wamenufaika. Mimi nakwambia ukweli.
kuna baadhi ya viongozi
Wamenufaika. Magoli sishasema.
timu inapoteza wananufaika vipi?
Magoli kasema. Wanauliza mimi maswali yao, muulizeni Magoli. Magoli sikasema. Kwani mimi ndio nimesema? Magoli kasema tena kwenye chombo cha habari. Matokeo ya jana kuna viongozi wamenufaika. So anafurahi. Kama mtu anafurahi wala sinufaike. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna muda na Simba tujue kwamba timu yetu sisi inaangamia. Tufanye maamuzi. Umeelewa? Na hii salamu nampa Ahmed Ally. Ahmed Ally nakuomba. Yaani nakuomba kwenye swala hili Ahmed Ally asiongee chochote, akae kimya. Tunamtaka mwenyekiti wa Simba haje atueleze kwa nini timu inapitia mazingira haya, haje atuambie mwenyekiti wa Simba. Haje sisi atuambie Simba na Simba TV. Umeelewa vizuri? Aende Simba TV atuambie wanachama na mashabiki kwa nini timu inapitia mazingira haya, Simba ina shida gani? Atuambie. Tutahamasisha sisi mashehe. Tutahamasisha sisi mashehe. Tutahamasisha wote sisi. Waungane wasoma albadili. Mtu yeyote anahusika kuhujumu Simba, mtu yeyote anayehusika kuhujumu Simba imkute. Tutahamasisha sisi mashehe, Simba na mashehe na maustazi. Tutasoma albadili, mtu anayehujumu Simba limkute kitu.
Kuna baadhi ya wachezaji mashabiki jana walisema bora mamlaka za soka Tanzania zimesogeza mbele ule mchezo wa dabi kwa sababu Simba inavyocheza, lakini pia kupoteza kwa michezo hivi karibuni pengine ingekuwa aibu tena kwa mtani wako. Wewe unaonaje kwenye hili?
Sikiliza Sanga. Mimi narudia, Simba na kikosi kizuri, ina kikosi bora. Ingekuwa uongozi una umoja, sisi tusingepoteza mechi yoyote, hata Yanga sisi tusingepoteza mechi. Ingekuwa tuna huo umoja, uongozi wa Simba una umoja, Simba singepoteza mechi. Ukitaka kuamini hivyo Sanga, angalia Simba ikiwa inacheza uwanjani. Simba inacheza mpira mzuri sana. Kwa nini mbele kwenye finishing Simba ndio ina shida? Maelekezo. Narudia, wewe ukitaka kuamini angalia Simba kiprocess inavyojua kuflow, inavyocheza eneo la mwisho. Watu waniambie Soa mchezaji mbaya, striker mbaya yule Soa. Umesahau Singida kwa anavyofunga. Watu waniambie Mkwala mbaya yule, Mpanzu mbaya yule. Kwa nini akifika kwenye box anapaisha? Kwa nini kwenye box anakosa kosa kila siku? Maelekezo. Timu yetu kama amechoma waiache waondoke. Waache timu yetu. Sisi tunajua ni viongozi. Haji Manara kwa anasemea Simba sasa hivi hayupo. Sisi tumebaki. Kwa sisi tunabaki na timu yetu. Na sisi tunaumia na nini? Na timu yetu. Viongozi kama mmeshindwa kuiongoza Simba, iacheni timu yetu, ondokeni. Iacheni timu yetu. Kama imeshindikana, tuwekeni lipa namba kwenye akaunti, wana Simba tutachanga 10,000 10,000 tuwalipe wenyewe wachezaji mishahara. Tuhudumie wenyewe timu yetu.
Mandala.
Yaani kama ameshindwa, watu wakae lipa namba kwenye akaunti, tutachanga wana Simba 10,000 10,000 kila siku, tuhudumie wenyewe timu yetu.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Sasa kwa nini sio rahisi? Kwani kama wewe unaweza ukatumia laki kwa siku tano ushindwe kutoa 10,000 kwa ajili ya klabu yako. Sisi tunanunua jezi, tunalipa viingilio, watu wanasafiri na timu. Watu waongee tu ukweli. Sisi influencer tunajiita influencer.
Tusimuinfluence mtu, tuinfluence timu yetu. Wewe kila kukicha, shida ya wachezaji, shida ya wachezaji, shida ya wachezaji, wachezaji kaleta nani? Nani kaleta wachezaji?
Mlivyoshinda mechi dhidi ya kikosi cha Mbeya City, kuna baadhi ya mashabiki mlisema Matola aachiwe timu. Sasa hivi amepoteza. Je, ni wakati sahihi wa kumwamini Matola kumwendelea kuhudumu katika kikosi chenu?
Mimi simgusi Matola. Yaani siwezi kumgusa Matola. Nisikilize, ngoja nikueleweshe. Kwa nini nilimgusa Pantev vile kocha aliondoka? Nilimgusa kwa sababu nilisema kwamba fanya kila kitu uwanjani afu tufungwe. Hatuwezi kukulaumu. Yule shida yake kwa akija uwanjani namba 9 hayupo. Juzi tumeenda ugenini, Morris Ibrahim ambaye X factor wetu hajacheza. Lazima umlaumu, lakini Matola ukimwangalia anaanza na namba 6 ambaye ni Kagoma, anaanza na namba 9, anaanza na kikosi cha Simba. Ukifungwa unatafuta mfumo mpya ulaumu, hauwezi kumlaumu Matola. Timu inafika kwenye box watu wanagonga mwamba kule, washapokea maelekezo juu huko. Unamlaumu vipi Matola? Mimi siwezi kumlaumu Matola. Narudia, Matola siwezi kumlaumu. Mimi kocha aliyomlaumu ni yule yule aliondoka, yule nani yule. Si meneja, si meneja, mimi nilikuwa namlaumu kwa sababu hawezi kuja uwanjani na kuja kucheza bila namba 9.
Hayupo sasa na mmepoteza.
Ndio maana nimekwambiaje mimi siwezi kumlaumu Matola kwa sababu Matola kafanya kila kitu. First 11 imecheza, namba 3 si nani Simba, si Kagoma. Pantev anamchezesha Kagoma. Alikuwa anamchezesha kwa anamweka benchi. Namba 10 nani sisi? Sawa. Yule kwa anamchezesha kwa anamweka benchi. Matola akamchezesha nani Kagoma. Kwa hiyo timu yote imecheza na timu imecheza mpira. Lawama unakuja kuuliza kwa nini nyinyi mnafungwa hizi mechi? Tunafungwa kwenye box, wachezaji wanagonga mwamba, wanapaisha, wanafanya nini? Ukikumbuka kauli ya mwenyekiti anakuambia kuna viongozi timu ikifungwa wanafurahi. Sasa una compare, unalinganisha mchezaji anakosa magoli, ukilinganisha na kauli ya mwenyekiti, unapata jibu moja au anakosa makusudi. Sasa unaunganisha matukio. Unganisha matukio. Wewe, yani unaunganisha matukio. Umesikia Sanga? Ni kitu rahisi kuunganisha matukio. Unaunganisha tukio. Unaunganisha tukio la Simba la magoli, kauli aliyosema magoli, unaunganisha na tukio la wachezaji kukosa magoli ya wazi. Alafu mimi eti ni furahi eti oh, Simba si nini? Hasa tuna ukubwa. Mimi niseme mkubwa na ukubwa gani? Tumefungwa na Yanga mara 6, tumekosa ubingwa mara 4, tumefungwa mechi 3 ndani ya mwezi mmoja. Ukubwa timu kubwa haiwezi kuwa hivyo. Tusijidanganye kikichaka si timu kubwa, timu kubwa ni muda wa kuongea. Yaani mashabiki wa Simba ni muda wa kuongea. Hakuna kichaka chochote, hakuna mchezo wowote. Simba shida yake ni viongozi.
Kwa hiyo sasa hivi Simba,
Sikiliza wewe Sanga, nisikilize. Hakuna kichaka, hakuna mchawi, hakuna chochote. Shida ya Simba ni viongozi. Direct. Watu kwa unyoke hivi direct. Yaani hamna kupinda huku, wala hamna kupinda huku, wala huku. Unanyoka. Shida ya Simba ni viongozi. Shida ya Simba ni nini? Ni viongozi.
Mandala, tukubaliane sasa. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni timu ya kawaida, sio kubwa tena.
Ina ukubwa wa nini sasa? Ukubwa upi? Hao niambie Sanga, si ukubwa wetu nini? Wewe ndio useme sisi shuku 5 ya nini? Hayo namba 5 imetusaidia nini sisi? Sasa si namba 5 barani Afrika hata imetusaidia nini? Kufungwa na Azam. Si sawa sisi namba 5 Afrika. Sawa ndio bora tumefanya nini? Hayo ubora wetu tumefanya nini? Oya, narudia tena. Rai. No, Mavaskiliza anatoa rai. Natoa rai kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Tulilie kupata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Simba. Tutafanikiwa kama wenzetu Yanga. Nisikilize. Yanga amepata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Yanga, engineer.
Engineer safi.
Yanga amepata kiongozi kutoka nje ya mfumo wa Yanga. Sisi viongozi wetu ndio wale wanabadilika tu, leo kaja huku, leo kaenda kule, mara leo kaja Magoli, leo sikaenda nani? Mfumo ule ule, hatuwezi kwenda popote. Nani? So amekimbia juzi pale. Kwenye mkutano so amekimbia. Kwa hiyo baba hajui. Hakuna shabiki sasa hivi anaofurahia uongozi, hakuna. Hakuna shabiki wa hivyo. Alafu ukiongea eti oh, wao wanasema viongozi. Oh, sasa mimi nimseme nani? Nimseme nani? Nikamsema nani? Karia TFF. Mimi namsema kiongozi, sikiliza. Hata nchi ikiwa inaenda sehemu mbaya na ulaumiwa rais. Sisi tuna haki ya kumlaumu mwenyekiti wa Simba. Tuna haki. Yeye ndio mwenyekiti wetu, atakuwa tujibu haya maswali. Kwa nini Simba anafanya vibaya? Sio Ahmed Ally. Ahmed Ally ni msemaji wa timu. Tunataka mwenyekiti. Nisikilize.
Kwa nini msiwaambie
Mavara, nisikilize. Nisikilize Mavara. Nisikilize.
Si interview yangu?
Ah no, nisikilize. Listen to me. Nakuomba.
Sawa.
Tunataka mwenyekiti wa Simba kwenye TV ya Simba Aje atuambie shida ya Simba ni nini. Yeye ndio mwenyekiti, Ahmed Ally ni msemaji. Hatutaki kusikia kauli ya Ahmed Ally, hatutaki kusikia kauli ya mtu yoyote. Tumefika pabaya na Simba. Tunataka kauli ya Murtaza Mangungu. Aje atuambie mashabiki shida ya Simba ni nini.
Unatoa muda gani sasa Mandala?
Mimi sina muda. Aje aongee, atuambie shida ya Simba ni nini. Kama timu imewashinda waache timu yetu.
Waiache.
Waiache, viongozi hapo kibao watakuja pale Simba.
Labda kwenye dirisha dogo ungependelea sasa mfanye nini kwenye dirisha dogo hapa? Sababu mna nafasi Mandala.
Kwani wewe unavyoona mavara Simba mbovu?
Mimi?
Wewe unavyoiona.
Hapana, mnafika golini.
Wewe jibu swali, umeona Simba mbovu?
Si upate matokeo?
Sio pale matokeo.
Kama timu inaweza kufika mpaka kwenye boksi, watu wanagonga chuma nagonga chuma wanapaisha, chuma wanapaisha, chuma wanapaisha, shida nini?
Kwa ndio tuambie sasa shida ni nini?
Wewe nikuulize swali, unaona shida ni nini?
Shida ni mpango wa
Magori kasemaje? Magori kasemaje? Alienda clown, Magori kasemaje?
afya ya akili.
Acha afya akili, hajasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba timu ikifungwa wanafurahi. Alisema hajasema?
Kwa kila sawa,
Jibu, kasema hajasema? Ah, tuseme sawa. Alisema hadharani, alisema hajasema? Kama mwenyekiti anadhihirisha kwamba viongozi, kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa wanafurahi. Halafu ukiangalia wachezaji hata kwenye box wanakosa magoli ya wazi. Wewe unamaanisha nini? Sisi tuweze nini? Si tunaweza wanafanya makusudi wale wametumwa.
ile kauli ya afya ya akili vipi Mandala? Niliongea na wewe ukapinga.
Wewe ni mashabiki wanaolalamika.
Kwa hiyo unaungana.
Wewe uoni? Pastor ile kwani sio na afya ya akili. Kila mtu akiona kama chizi uwanjani. Kila mtu anaongea la kwake tu, karopoka hii, huyu kadondoka chini.
Kwa ni viongozi
Wanasababisha tu machizi, sio watu machizi.
mashabiki.
Huyu kalala chini kadondoka na ungo wake, yule kaongea kwa uchizi, wote tumepata uchizi sasa hivi.
Mandala, na nukuu kauli yako mara baada ya uongozi kuachana na kocha Pantev, ulisema mpo tayari hata kesho mcheze dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika jinsi ambavyo kinapata matokeo na ukitazama mchezo wenu kikosi cha
Sikiliza Sanga, mimi naifuta hiyo.
Hajamaliza swali.
Ah, wewe hiyo ifute.
kauli yako
Hiyo ifute.
uifute wewe.
Tusisababishe balaa, ngoja.
Sasa.
Tusisababishe balaa. Maana tunapoendelea sasa hivi kwenye balaa. Mashabiki wa Simba tuna maumivu mengi. Maumivu ya kwanza, tumekosa ubingwa misimu mingapi? Minne. Tumepata dhambi kubwa kufungwa na Yanga mara 6, tukifungwa hii mara 7. Sasa hii dhambi hii tuombe isogeze mbele watu tuone. Labda ina hata mwisho huko mwisho wa mwaka hapa. Hii mechi pewe hata mwisho wa mwaka huko.
Kwa hiyo mwezi wa tatu wa wapeleke mbele.
Ah, ipelekwe mbele. Ipelekwe mbele.
Mwisho wa mwaka.
Tuangalie mpaka tumalize matatizo yetu.
Sasa msimu utakuwa umeisha Mandala.
Tumalize matatizo yetu kwanza, maana kuna matatizo.
Sasa mwisho wa mwaka msimu utakuwa umeisha.
Ah, sio matatizo kwanza yaishe. Mangungu aje aongee na sisi, atuambie shida ni nini ya timu. Kama timu imemshinda aondoke.
Sana kuja
Na siku zote narudia, kujiuzuru sio dhambi. Nyie viongozi wa Simba, kujiuzuru sio dhambi, kujiuzuru ni kupisha maendeleo.
nini Mangungu muda wote?
Si mwenyekiti tumlaumu nani?
Si Simba na viongozi wengi.
Nani? Mwenyekiti wetu si nani?
Mangungu.
Chairman of Simba Sports ni nani? Mwenyekiti ni nani? Tumlaumu nani sisi? Chiko, tukamlaumu Chiko. Tukamlaumu Chiko.
Sijajua.
Ah, wao sasa tusimlaumu Mangungu, tumlaumu Chiko.
Mwalaumu wale ambao
Nani? Mwenyekiti yeye alienda kugombea cheo, maana kugombea cheo kubali lawama, kubali na sifa. Kama hujui, ukiwa kiongozi, mbunge wewe nani, kubali kupokea lawama na sifa.
mbona ukiangalia wachezaji ambao wanakosa wao na magoli.
Kwa hiyo sio pokea sifa lawama usipewe. Kaleta nani wachezaji? Wachezaji kaleta nani?
Kwa wao wasilaumu.
Tumewapigia kura. Ngoja, tumewapigia kura si wachezaji.
Hapana, wameletwa.
Na nani? Na viongozi, si ndio?
Salifanya na nini?
Kwani viongozi waliona wachezaji wazuri? Sana bilioni 38 imekaa. Sana bilioni 20 imekaa kule. Kwani wakatuletea kocha na tacheti? Alafu sisi tumlaumu nani?
Si mlisema
Nani tumlaumu?
kocha sio
Ngoja, tumlaumu nani sisi? Sisi tumlaumu nani? Wachezaji hawajajileta, wameletwa na viongozi. Alafu sisi tumlaumu mchezaji. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Wajirekebishe, wajue sisi tunaumia na timu yetu. Leo mimi nimefungwa, nimevaa jezi. Mangungu hawezi kuvaa. Mimi nimevaa. Mangungu hawezi kuvaa kipindi hiki. Mimi muone leo nimefungwa, lakini nimevaa jezi ya Simba na natembea, siogopi. Hii mimi klabu yangu mimi. Tunafanya matangazo kila siku. Sisi ndio tunafanya matangazo. Kila siku na matangazo tunafanya. Tunaumia na klabu yetu. Msije kusababisha tuone faida kuweka uwekezaji ndani ya Simba sisi. Wewe timu ina wawekezaji.
Sasa Mandala, mechi wana 16 nyinyi mna 12, mechi moja mkononi. Salia. Toboa.
Wakishinda anatupita pointi moja. Yaani sisi tukishinda ametupita pointi moja.
Pointi moja.
Na nani tunaenda kucheza naye? Maana tushasahau nani tunaenda kucheza naye? Sanga nani? Tunacheza na nani?
Kuna Kipolo na Tabora.
Tuombe Mungu, tudua. Sasa hivi mashabiki wa Simba wote tunaomba dua jamani.
Muombe dua.
Yaani kabla ya mechi tuombe dua. Mimi nakwambia kwa sio jambo la kucheka, sio jambo la kufurahi. Kabla tujaingia uwanjani wana Tuombe dua.
Tabora mdawa, Bora kule.
Yaani sasa ndio nasema sasa hivi mashabiki wa Simba tusiamini timu yetu, uongo.
Alafu mnaenda kule.
Hatuna timu bora, hatuna viongozi bora.
Wewe ndio ambao ulikuwa unatetea sana.
Hamna lolote, hamna chochote. Hakuna cha nini?
Kikosi cha bilioni.
Hakuna kitu.
Si cha Simba.
Sasa hivi ni dua tu. Sasa hivi hatutaki dhambi jamani, mnisamee, hatuna timu bora wala hatuna viongozi bora. Timu yetu si mbovu.
Kwa hiyo mnatakiwa muwe namba ngapi?
Umefuta kauli yako ile.
Sogea hivi kidogo.
Hakuna lolote sasa.
Sogea mbele vizuri.
Sasa unaongea nini?
Mnatakiwa muwe namba ngapi Afrika sasa?
Namba nini? Sisi tuombe dua, tukienda kwenye mechi tuombe dua.
Si mlitamba namba 5.
Wana Simba ngoja, wana Simba sasa hivi kama tuna mechi mbele tufunge siku tatu nyuma. Tufunge, tufanye ibada, tuende misikitini, tuende makanisani. Ndio tukacheze mechi tushinde. Bila dua tutoboi. Bila dua hatutoboi.
Bila dua.
Kwa mpira ule Azam imepoteza mechi kibao na kuja jana hatufunga afu anatamba uwanjani.
Sema bonge la mishuti.
Eti mwanangu anatamba tu uwanjani. Mimi nishapiga mahesabu yangu, klabu bingwa tushafeli. Tunakuja kuokota pointi kwa Azam, tunachukua ubingwa kirahisi.
Ah, kumbe klabu bingwa amefeli.
Utapita kwa mpira ule. Esperance anakuacha, wanatamasiana wale Waarabu wale.
Kwa hiyo Mandala unataka kusemaje?
Kama Azam umemshindwa, kama Azam umemshindwa mwezi ule.
Mechi nne. Shida Mandala kigeugeu.
Asa kigeugeu si kweli.
Wewe si ulisema mechi nne mnatoboa?
Sawa, unapiga mahesabu unaangalia, unaangalia na mechi unaocheza, angalia mpaka sasa hivi tumepoteza mechi ngapi?
Unaonaje kama bodi ya ligi wakisema wailete mechi kabla Christmas ya dabi?
Mechi ya nani? Hayo ndio tuiombea, tuitaki sisi kwanza mechi.
Si ya dabi?
Ifutwe. Yaani ikiwezekana ifutwe.
Hamuitaki tena?
Tugawane pointi moja moja, Yanga achukue moja si moja.
Sasa
Atuendelee maisha mengine.
Mbona kama mnamuogopa Yanga?
Ah, ifutwe.
inakuwaje?
Aibu. Tufungwe mara saba si aibu. Au ufungwe mara saba si aibu.
Kwa hiyo hamtaleta timu.
Hii mechi ifutwe, tugawane pointi moja pointi moja. Alafu tusubirie kwa mwisho.
Mgani na Yanga. Akipi?
Kama yaani tufanye kama vile moja kagoma au viongozi wa Simba tugome hii mechi.
Kama ile.
Alafu tugawane pointi moja moja.
Kama ile.
Yaani tugome hii mechi tugawane pointi moja moja. Ni bora Yanga po pointi tatu bila kudhalilishwa.
Si mnakuja na mbuzi, mnaita na mbuzi. Si mnakuja na mbuzi.
Nakwambia bora Yanga po pointi tatu bila kudhalilishwa kuliko tukafungwa tena mara saba, itakuwa aibu. Au utaongea nini na mashabiki wake kina Nasoro wenyewe kwa bwana Lombaya? Utaambia nini? Ngoja, ngoja, ngoja Memo, ngoja Memo. Memo, Memo ni mtu wa mpira. Wewe Memo ni mtu wa mpira. Wewe unaona Simba ikicheza utamtoa Esperance Tunisia. Wewe unavyoiona Simba. Wewe unaiona?
Ndio tuambie.
Ah, wewe unaiona kwa Mkapa. Mechi ngapi kwa Mkapa tumekosa? Unajua mpaka sasa hivi mechi ngapi tumekosa pointi tatu kwa Mkapa? Mechi saba.
Mechi 7.
Mechi saba kwa Mkapa tujapata hata pointi moja.
Ulisema ule uwanja wa machinjio.
Uwanja wapi? Tunasingizia tu uwanja.
Uwanja una shida.
Shida nini? Shida ipo, mimi shida direct tayari. Shida Simba ni viongozi, hakuna shida nyingine. Sio uwanja, sio wachezaji, sio mashabiki, sio nani. Shida Simba ni moja tu. Viongozi wakubali kwamba sisi tuna shida. Wakae chini watengeneze umoja. Kama hawawezi.